Hebu waambie wasikilizaji na watazamaji wa Swahili Villa Online TV, Facebook Live, tutakuwa na nini kesho?
Kesho ni tarehe 3 ya mwezi wa 10. Tutakuwa na kikao maalumu kabisa na wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wabunge wawili actually. Mbunge wa kwanza ni Bwana Mbilinyi kutoka Mbeya na vile vile mbunge wa pili atakuwa ni Bwana Lema kutoka jimbo la Arusha. Watakuja kuongea na wanadiaspora, wataelezea sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na jinsi gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinajihusisha na wananchi wa Tanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania kama diaspora.
Ni muda gani atakuwa akizungumza na Watanzania duniani kote siku ya kesho kupitia Zoom ambayo vile vile Swahili Villa Online TV itarusha matangazo hayo moja kwa moja dunia nzima. Ni muda gani hasa katika saa za Tanzania watakuwa wanaungana nasi na muda gani huku Marekani?
Kwa saa za Marekani ya Mashariki itakuwa saa 8 za mchana na kwa saa za Tanzania au East Africa itakuwa ni saa 3 usiku. Kwa hiyo kama unatuona hapa live sasa hivi, please make sure kesho unaingia kwenye Zoom conference ili uweze kuwasikia hawa wabunge machachari kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bwana Mbilinyi ama Sugu kwa wengine tunaomjua kutokea zamani, na Bwana Lema ambaye ni mbunge wa Arusha mjini. Kwa hiyo nawakaribisha nyote, tutakuwa naye kwenye Zoom conference kesho saa 8 za mchana kwa saa za Marekani Mashariki na vile vile ni saa 3 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Karibuni sana.
Kuna nyingine lolote la kuongeza, Dr. Shabani Fundi?
Mimi ningependa tu Watanzania wanaoishi nje ya nchi au Watanzania au watu wote wenye nasaba na Tanzania, wale ambao bado wana pasipoti za Tanzania na wale ambao wamechukua pasipoti za nchi zingine, kuja kusikiliza maongezi haya pamoja na hawa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa sababu kama tunavyojua, Sugu ama Bwana Mbilinyi amekuwa ni mmoja kati ya wabunge ambao wameongelea sana suala la uraia pacha ama swala la hadhi maalum kwa Watanzania ama kwa watu wenye nasaba ya Tanzania ambao wanaishi nchi za nje. Na kesho hiyo itakuwa ni moja ya maongezi ambayo yatakuwa yanaongelewa katika sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na jinsi gani wanataka kuihusisha diaspora sio tu ya Marekani bali diaspora ya ulimwengu mzima katika maendeleo ya Tanzania. Na hatuwezi kuwahusisha diaspora kwenye maendeleo ya Tanzania kama hatutawapa nafasi ya kushiriki bila kuwa na kigugumizi cha aina yoyote. Kushiriki kiurahisi ni kuwapatia hiyo dual citizenship ama kitambulisho maalum cha kuwafanya waweze kufanya mambo ya maendeleo nchini mwao. Hii ni kwamba tunaongelea nchini mwao, sehemu ambao wamezaliwa na sasa hivi wanaishi nchi za nje. Kwa hiyo njoo kesho uje wasikilize hawa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wataelezea sera zao za chama chao cha demokrasia, cha chama cha CHADEMA na muono wao kwenye maisha ya watu wanaoishi diaspora na jinsi gani wanaweza kuchangia kwenye maendeleo ya Tanzania.